Kumeharibika. Omera okethore, okethore lwet dhano. Okethore lwet dhano. ODM Linda Ground. Siaya.
Okay, welcome ladies and gentlemen. Hope you are doing well. This is Mike Ans K254. If it is your first time to view this video, please remember to give this video a support of subscribing. Please subscribe, subscribe, subscribe. That is my desire, my request. Subscribe on this channel, please. Today's reaction is that in Siaya, things went wrong. Viketi vilikuwa vinafurushwa na vitu vinatupwa jana kwa mkutano wa Oburu Odinga. So watch this video, then I will come for more reaction. But for my returning viewers, may God bless you so much.
Diere to nus gidhigo, nus watimore nade? Wadongo. Ber koso rach? Wereuru gi gigo ma ka nitie mawachonu ni emuwinji. Hatuwezi kaa bila nini? DJ Gogino. Go thum mar power, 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 power.
Kuna watu wengine wanajaribu kuniambia maneno ati rais, mbona rais anapoteza wakati ati kwenda kuongea na vijana, mbona rais anapoteza wakati kwenda kutafutana na vijana. Mimi nataka niwaambie ya kwamba nyinyi mko na kasumba ya mambo ambayo imepitwa na wakati. This is the moment for the young people of the Republic of Kenya. As President of Kenya, it is a priority for me to engage with 70% of the population of Kenya, the young people of Kenya. From what they do, from the jobs they are looking for, the empowerment they are looking for, it is a priority for me. Kama sio priority kwenu, hiyo ni yenu. It is a priority for me. Nyinyi mnasikia jameni?
Okay, welcome ladies and gentlemen. Hope you are doing well. This is Mike Ans K254 reaction, and if it is your first time to view this video, please remember to give this video a support of subscribing on this channel. For my returning viewers, I want to tell you that may God bless you so much as you are doing so. Today's reaction is that Oburu Odinga afukuzwa Siaya na wamekataa katakata kufatana na yeye, wanasema ya kwamba arejeshe Edwin Sifuna na Babu Owino kwenye kikundi na ndiposa aweze kusikizwa. Na utakubaliana nami kwa sababu mambo hayakuenda vizuri kule na mambo yalikuwa mabaya sana sana. Kwa licha ya hayo, mkutano uliweza kufana sana, ni mkutano wa Edwin Sifuna pale Kakamega, licha ya kutokuwa na peaceful rally, but mambo yalikuwa shwari na watu walifurika. So ni pigo lipi ambalo Edwin Sifuna ambalo anampiga nalo Oburu Odinga? Kwa sababu tunaona ya kwamba mahali ambapo imefika, it seems like mambo yanazidi kuchemka sana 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 kuhusu ama kwa kikundi cha ODM kinachoongozwa na Oburu Odinga, kwa sababu ukiangalia Gladys Wanga aliweza kufukuzwa pale Ahero, aliweza kufukuzwa akiambiwa kwamba no Sifuna no ODM. Na pia jana kitu ambacho kiliweza kufanyika kwa Oburu Odinga kwa hakika hakikukuwa kizuri zaidi. Watu waliweza kukataa kumsikiza na watu waliweza kumarch out katikati ya mkutano na wakaweza kuondoka mkutano huku ukiwa unaendelea. So inamaanisha kwamba Oburu Odinga yupo kwa wakati mgumu sana. So watch this video, then I will come for final reaction.
Siaya power, Kenya power, ODM. Tunataka power. Nataka niwahimize familia ya ODM. Hebu nione kwa mkono kama we ni mwana ODM kwanza. Haya, salamu ya baba Raila Amolo Odinga pia. Alafu salamu ya party leader Oburu Odinga. Sisi kama wana ODM.
Mtazamaji, siku hii ya leo, wakati Sifuna na timu yake walikuwa upande wa Kakamega, Oburu Odinga pamoja na timu yake wamekuwa huko nyumbani upande wa Siaya. Mtazamaji wangu, nataka nikuoneshe vile Oburu Odinga na timu yake wamepokelewa huko Siaya, kwa sababu nimekuonesha vile, mtazamaji wangu, Sifuna na timu yake wamepokelewa kama wafalme upande wa Kakamega siku hii ya leo. Mtazamaji wangu, kwanza kabisa tazama vile Oburu Odinga na timu yake wameweza kufanyiwa huko Siaya.
Josiaya untie, Josiaya untie. Ok uneno ka kelonu welo madongo dongo. Erokamano. Ah, ang'eyo. Leo, leo ni leo. Lero, lero ni lero. Ambole Mkambani mube.
Gimwadwaro. Hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini? Wan gi ji matin mapok oloso, tadwa wacho matin. Kochopo tarik 15 dwe mar 10 higa mokalo, ne wawito party leader marwa, Dr. Engineer Raila Amolo Odinga, His Excellency.
Kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya. Bas, mimi nataka niseme mambo machache. Jambo la kwanza, hichi chama cha ODM kimeundwa kwa hali na mali na tabu na mashaka na dhiki na kujitolea. Ni kweli si kweli? Kimeundwa kwa tabu, kwa mashaka, kwa dhiki, kwa tabu nyingi sana mpaka ikawa chama cha ODM. Ni kweli si kweli? Mnataka chama kizame nyinyi? Mnataka chama kizame? Mnataka chama kizame? Mnataka chama kizame? Wangapi wataniunga mkono kuhakikisha liwe liwalo, wende waje, wasukume tukisukuma, chama kitabaki chama cha ODM? Tuoneshane kwa mkono namna hii, namna hii. Nataka niseme mwaka huu ni mwaka 2026. Mwaka ujao ni mwaka 2027. Chama cha ODM katika constituency zote za taifa hii kitaweka wabunge, maseneta, magavana, ma women rep, tutang'ang'ania kuwa katika serikali. Ni kweli si kweli? Mimi nimekuwa naibu wa Raila miaka 10. Mnajua hiyo? I was the deputy party leader of Raila Amolo Odinga kwa miaka 10. Don't you think I want to be the party leader? Ujui kana nataka kuwa party leader? Sinataka hata mimi. Sinataka mimi. Sinatosha mimi. Kwa mimi siwezi mimi. Mtu akinikujia namkujia. Ukija naja. Lakini chama kimeamua daktari. Sasa mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Kama chama imekaa ikasema sisi tunafanya nini? Ile kitu watu wajue. Ile kitu watu wajue kwamba hii chama ya ODM iko siku itaweka rais wa taifa la Kenya kupitia chama cha ODM. Na mimi husemanga kama wenzangu hawataki, mimi nataka. Iko siku wataniita Rais Hassan Ali Joho kupitia chama cha ODM, kupitia chama cha ODM wataniita Rais Hassan Ali kupitia chama cha ODM. Ama namna gani? Kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma. Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana. Haya sasa, kabla nataka I want to recognize youth wetu. Kuna jamaa anaitwa Peter, yuko wapi? Simama juu. Kuna pia Geoffrey na kuna Ahonya. Wakuje hapa mbele.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen. Hope you have seen what I mean and you have seen a very interesting story and a very, very good story. Before I start my reaction of the day, please remember to subscribe on this channel. If it is the first time, this is MikeAnce K254 reaction. And I want to request you to subscribe on this channel before we proceed in our reaction. The reaction is that ODM is split into two. We have ODM of the leader is Oburu Odinga, the brother to late Raila Amolo Odinga, and other ODM party is the ODM of leader is Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, and Winnie Odinga, the daughter of Raila Amolo Odinga. Those are two parties whereby Raila Amolo Odinga, he lived in one party and he was the founder of ODM party. And when Raila died, they decided to choose the leader who is the brother to the late Raila Amolo Odinga, who is brother Oburu Odinga. And Oburu Odinga or Oburu Oginga is leading the party, and the party, it is split into two, whereby there is a party that's supporting the government of William Samoei Ruto, but the other party is against the government of William Samoei Ruto by saying one term, one term, one term, and Ruto must go. That is the slogan of those leaders of Winnie Odinga, Babu Owino, James Orengo, and Edwin Sifuna. Yesterday we saw there is two rallies, one in Kakamega leading Edwin Sifuna and another in Siaya leading Oburu Odinga. And the party of Siaya, it was not in peace because we saw that each and every time people singing, we want Oburu, we want Babu Owino, we want Edwin Sifuna, no Edwin Sifuna, no ODM, no Edwin Sifuna, no ODM. Na hata tunavyozungumza ikawa kwamba hawampi ama they don't want Oburu Odinga to speak anything without telling them where is Edwin Sifuna. You saw that, okay, I want to tell you that Edwin Sifuna was the SG or the Secretary General in that party more than for 10 years, and Raila Amolo Odinga alimchagua kuwa kiongozi wa hicho chama kama katibu mkuu ambaye amekuwa kwa miaka mingi, lakini alipokinzana ama alipoenda against government, hiyo ndio ilimsababishia hata awe na wakati mgumu wa kuweza kutimuliwa kwenye serikali, kwenye chama cha ODM, na tunaona kwamba alivyotimuliwa, na hapo ndipo aliweza kupewa naweza sema nguvu za ziada ili akaanza ziara zake ambazo tunaziona kwa majuma mawili ambayo yamepita. Imekuwa ni ziara ambayo kwa hakika imeleta tumbo joto nchini Kenya, kwa sababu ziara yake ya kwanza aliweka pale Busia, na tuliona ya kwamba aliweza kuwa na watu mithili ya siafu, yani watu. And ziara yake ya pili akaiweka pale kule Kitengela, na hapo pia tuliona watu wakiwa wamejitokeza zaidi, na vile vile serikali ama chama kingine cha ODM ambacho kinaongozwa na ndugu ya Raila akawa ameweka pale Tononoka kule Mombasa, na mambo haya kuenda, yani watu walikataa kutokea kwenye mkutano. Jana pia kulikuwa na uvumi ya kwamba watu hawatatokea kwa mkutano wa Edwin Sifuna Kakamega, lakini mambo yalikuwa kinaya. Kwa hakika watu walitokea na watu walikuwa wengi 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 mno, na cha kushangaza ni kwamba kikundi cha bodaboda kilikuwa kimejitokeza na kikalipwa fedha za mafuta ili kudestroy huo mkutano, lakini cha kushangaza ni kuwa bodaboda walichukua fedha, lakini wakawa wanasema ya kwamba wao wako nyuma ya Edwin Sifuna. So Unaona ya kwamba hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kutia tumbo joto kwa William Samoei Ruto na Oburu Odinga, kwa sababu hata William anashangaa ni nini hasa Oburu ataweza kumletea itakapofika mwaka 2027. So thank you for watching me. If it is the first time, please remember to subscribe on this channel. Thank you.